Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina langu ni Zawadi Machibya. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Jumatatu Mei 16, 2022, ni kupitia Rhapsody for Realities kwa Kiswahili. Ujumbe wetu leo unasema agizo la kuangaza. Neno la msingi ni kutoka Mathayo sura ya 5 mstari wa 14 na wa 16. Neno linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Inakadiriwa kuwa kuna karibu watu bilioni 9 duniani leo. Licha ya takwimu hizo, inashangaza kujua kwamba hajawahi kuwapo mwanadamu mwingine kama wewe kamwe. Huko nyuma hakuna aliye kama wewe sasa, na kamwe hata kuwepo binadamu kama wewe siku za usoni. Mungu alifanya iwe hivyo. Upekee wako ni upekee ambao hauwezi kufichika. Hiyo ndio sababu ni lazima uishi maisha kwa ubora wake. Uwe bora kabisa na weka bidii katika ubora wako katika kumtumikia Bwana Yesu Kristo. Katika andiko letu la msingi, Yesu alisema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Lakini hakuishia hapo, akaongeza, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hii ni muhimu sana. Inakufanya ufahamu kwamba una agizo la kiungu la kuangaza mbele ya watu wote, kila mahali na mahali popote. Hii ina maana kwamba wakati wote unaweza kushinda na kusonga mbele kwa ufanisi bila kujali mazingira na hali ya maisha yako. Yusufu mwana wa Yakobo ni mfano halisi wa jambo hili. Aliuzwa utumwani na ndugu zake na baadaye akatupwa gerezani baada ya mashtaka ya kusingiziwa, na bado nuru yake iliangaza sana katikati mwa magumu yote, na hatimaye akaja kuwa waziri mkuu katika nchi ya kigeni kwa mujibu wa mpango na makusudi ya Mungu. Kadri unavyosikia na kufuata maelekezo ya Bwana kwa nuru yako kuangaza, ukidhihirisha na kutangaza matendo yake ya ajabu na fadhili zake na ukamilifu wake, andiko linasema watu watamtukuza Baba yako mbinguni. Na kutia moyo uizingatie na kuweka mkazo wa nguvu zako zaidi katika kile ambacho Mungu amekuitia kufanya, bila kujali uko wapi katika maisha. Haitachukua muda kabla haja kuhamisha kukuweka katika viwango vya juu vya mafanikio, huku maisha yako yakizidi kumletea utukufu yeye na heshima. Maungamo. Mimi ni mshirika wa urithi wa watakatifu katika ufalme wa nuru. Giza halina nafasi ndani yangu kwa sababu nimezaliwa ndani ya nuru halisi na ninaendelea kuishi katika nuru ya neno la Mungu. Ninadhihirisha nuru hii katika ulimwengu wangu na kuangaza zaidi na zaidi leo. Kadri ninavyodhihirisha uzima wa Kristo na asili yake ya haki ndani yangu, nikitembea katika ubora, usahihi na hekima katika yote ninayoyafanya. Utukufu kwa Mungu. Basi masomo zaidi yanapatikana Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Tafsiri ya Biblia hii ni ya Amplified Classic. Neno linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Na pia katika Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3 neno linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia Na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Haleluya!
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.